Ifahamu dawa inayoitwa Metronidazole. Metronidazole ni dawa muhimu katika kutibu maambukizi yanayosababishwa na aina maalum ya bakteria na vimelea ambavyo vinaweza kuishi katika mazingira yasiyo na oksijeni, yani anaerobic. Bakteria wa aina hii hupatikana sehemu mbalimbali za mwili kama vile utumbo, sehemu za siri, ngozi na kinywa. Metronidazole hufanya kazi kwa kuzuia ukuaji wa bakteria na vimelea na hivyo kusaidia kuondoa maambukizi. Matumizi ya Metronidazole. Metronidazole hutumika kutibu aina tofauti za maambukizi kama vile maambukizi ya sehemu za siri, hutibu maambukizi ya bakteria na vimelea kwenye sehemu za siri kama trichomoniasis na bacterial vaginosis. Hutumika kutibu maambukizi ya tumbo. Metronidazole hutumika kutibu maambukizi ya tumbo kama vile amoebiasis, maambukizi yanayosababishwa na vimelea vya Entamoeba histolytica na giardiasis, maambukizi yanayosababishwa na vimelea vya Giardia lamblia. Pia hutumika kutibu maambukizi yanayosababishwa na bakteria anayeitwa Helicobacter pylori ambayo yanaweza kusababisha vidonda vya tumbo. Hutumika kutibu maambukizi ya kinywa na fizi. Metronidazole hutumika kutibu maambukizi ya kinywa kama gingivitis, yani uvimbe wa fizi, na periodontitis, yani maambukizi kwenye tishu zinazozunguka meno. Maambukizi haya husababisha maumivu na uvimbe wa fizi. Lakini pia hutumika kutibu maambukizi ya ngozi. Hutumika kutibu maambukizi ya ngozi kama rosacea, ugonjwa wa ngozi unaosababishwa na uwekundu wa uso pamoja na vipele vidogo. Lakini pia hutumika kutibu maambukizi ya ndani ya mwili. Inatumika kutibu maambukizi makali kwenye viungo vya ndani kama peritonitis, yani maambukizi kwenye utando wa tumbo, na maambukizi ya viungo kama ini, mapafu na ubongo. Jinsi metronidazole inavyofanya kazi. Metronidazole hufanya kazi kwa kuua bakteria au vimelea vinavyosababisha maambukizi. Inaharibu mfumo wa uzalishaji wa DNA wa vijidudu hivyo na hivyo kuzuia usambazaji wa maambukizi mwilini. Namna ya kutumia metronidazole. Metronidazole inaweza kutumika kwa njia tofauti kulingana na aina ya maambukizi. Njia ya kwanza ni ya vidonge. Huchukuliwa kwa kunywa na hutumika sana kwa maambukizi ya ndani ya mwili kama yale ya tumbo au ya sehemu za siri. Njia ya pili ni dawa ya kupaka. Inatumika kwenye ngozi kama gel au cream kwa matibabu ya maambukizi ya ngozi kama rosacea. Njia ya tatu ni kwa sindano. Hutolewa kwa sindano kwa ajili ya maambukizi makali, kwa mfano unapokuwa hospitalini. Njia ya nne ni suppository. Dawa hii inawekwa kwenye njia ya haja kubwa kwa ajili ya maambukizi ya ndani au ya sehemu ya siri. Madhara au side effect ya metronidazole. Kama ilivyo kwa dawa nyingine, metronidazole pia inaweza kusababisha madhara, lakini sio wote wanaweza kupata madhara haya. Baadhi ya madhara hayo ni pamoja na madhara ya kawaida ambayo ni kichefuchefu, maumivu ya tumbo, ladha mbaya mdomoni, yani metallic taste na kizunguzungu. Haya ni madhara ya kawaida na yanaweza kupungua baada ya muda. Madhara makubwa, ingawa ni nadra kutokea, lakini metronidazole inaweza kuathiri ini au kusababisha matatizo ya neva kama ganzi kwenye mikono au miguu endapo itatumika kwa muda mrefu. Pia inaweza kusababisha vipele au upele kwenye ngozi, hasa kwa wale wenye mzio wa dawa hii. Tahadhari: epuka kunywa pombe na dawa hii. Ukitumia metronidazole ni lazima uepuke kunywa pombe kwa sababu inaweza kusababisha athari mbaya kama vile kichefuchefu, kutapika, maumivu ya kichwa na mapigo ya moyo kwenda kasi. Metronidazole ni dawa bora inayosaidia kutibu maambukizi mengi yanayosababishwa na bakteria na vimelea. Ni muhimu kufuata maagizo ya daktari kwa usahihi unapotumia ili kuhakikisha unapata matibabu bora na kuepuka madhara. Ikiwa na maswali zaidi kuhusu dawa hii au unahitaji ushauri wa kiafya, Dr. Rafiki yuko tayari kukusaidia na kukupa mwongozo wa kitaalamu. Asante kwa kunisikiliza, kisha umesubscribe channel ya Dr. Rafiki ili wa kwanza kupata masomo ya afya tunayoweka kila siku. Asante, nikutakia afya njema.